Sasa mimi kuna kauli moja watu wanaongea wanasema kama hatuchezi. Na kisha mkisema kama gap sio kubwa. Mimi nataka wale sasa. Wale wenye wanasema kama sisi hatuchezi wale. Sisi hatuwezi kuwaogopa wale. Kitu kile mnajidanganya, Yanga haiwezi kuogopa hata Simba hata siku hii hata moko. Yaani tukiamka hata saa 10 tu ya asubuhi tu, saa 10 hakuna mwalimu apiga mswaki. Yanga na Simba wakicheza, Simba wanafungwa. Sasa sisi hatukutaka ile kuambia kama hatuchezi, tulikuwa tuwaoneshe kamati ya mpira discipline, ile masharti yenye wenyewe wameweka, katiba hiyo. Mkishaweka katiba hiyo, maandishi mmeweka pale. Hiyo katiba mkishaweka nyinyi, lazima muitumikishe pia. Maana yao ni nini? Ndio tutafuta kuwaonesha, kwa sababu wenyewe ndio wameandika hiyo katiba. Kama mwenyeji inatakiwa mwenzako akuje afanye mazoezi kabla ya siku moja nini, na kama afanye hivyo inatakiwa kuna fine fulani. Sasa inatakiwa ile fine itokee, lakini wao hawakuonesha ile fine. Wakafanya mechi nini haipo. Mpaka leo tuna matiketi zetu mfukoni. Unajua unaelewa?
Hivi bado unayo tiketi?
Yes, niko na VIP B. Niko nayo mpaka leo. Sasa
Utaitumia lini sasa na hamtaki kucheza?
kwa kuitumia sasa, sikilizeni. Ile kauli ya sisi hatuchezi ni masharti. Yaani ni ile tunataka TFF ione kama mashabiki, yani hata ukiwa mshabiki wa Simba, hata ukiwa mshabiki wa Yanga, usivumilie kitu kama hicho. Kwa sababu ni sisi kama wao walituonea kama sisi mashabiki hatuna heshima fulani. Lakini kwa namna nyingine sisi kama sisi Yanga, mimi nataka mechi muda yoyote.
Unatamani yani mechi.
Yaani na gisi wameenda kule shirikisho. Kwenye wakafanya fanya ile upako wa Mwamposa huo. Sasa mimi nataka wale tukutane nao sasa. Si wanajiringa hao. Kwa sababu kwanza ukiangalia ukubwa wetu wa shirikisho na ukubwa wa Simba wa shirikisho tofauti.